But in this story,
Katika hii historia
there is an expert in the law.
kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mhusika wa sheria, alikuwa anajua sana mambo ya sheria.
And he's used to having a tricky test, a hard test.
Alikuwa anazoea sana ile mambo ya mitihani migumu migumu.
And he finds out he might be asking the wrong question.
Na akakuja kujikuta kwamba alikuwa anaulizwa maswali mabaya ama tofauti.
Let's read.
Acha tusome
Luke chapter 10, verse 25.
Luka sura ya 10 mstari wa 25. 10.
Starting at verse 25.
Tutasoma kitabu cha Luka.
On one occasion, an expert in the law stood up to test Jesus. "Teacher," he asked, "what must I do to inherit eternal life?" Here in Luke.
Yes, but please. Tutasoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 25. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili ni urithi uzima wa milele?
"What is written in the law?" he replied. "How do you read it?"
Huyu mwanasheria alikuwa anajua nani sheria zote. Yesu akamwambia, wewe unafikiri jibu ni nini?
He answered, "Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength, and love your neighbor as yourself."
Yesu yeye huyu mwanasheria akajibu akasema, ili niweze kuingia katika ufalme wa Mungu ni kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wangu wote, nguvu zangu wote na kwa akili zangu zote.
Jesus replied, "You have answered correctly.
Yesu akamjibu, umejibu sahihi.
You have passed the test.
Umejibu sahihi sana, tena umepass 10 out of 10.
Do this and you will live."
Fanya hivi na utaishi.
But he wanted to justify himself, so he asked Jesus, "But who is my neighbor?"
Lakini akamwambia hivi Yesu, sasa jirani yangu ni nani?
In reply, Jesus said, "I'll tell you a story.
Yesu akamwambia nitakupatia story moja.
A man was going down from Jerusalem to Jericho when he was attacked by robbers.
Asema kuna mtu ambaye alikuwa anatoka Yerusalemu kuelekea Jericho, akawa amevamiwa na majambazi.
They stripped him of his clothes and beat him and went away, leaving him half dead.
Wakamkatia mavazi, wakampiga, akakuwa karibu ya kifo.
And a priest happened to be going down the same road, and when he saw the man, he passed by.
Na kuna mchungaji ambaye alikuwa akipita kwenye hiyo njia, lakini alipomuona yule mtu akapita tu, hakujali.
So too, a Levite went on the same road. When he came to the place, he saw him, he passed by on the other way.
Kuna mtu mwingine, wawili walikuja wakaangalia, wakaona mtu, huyu mtu ameumia sana, wakapita zao wakaenda.
But a Samaritan,
Lakini mtu kutoka Samaria,
as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him.
wakati alifika pale, huyu Samaria akasema, no, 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 huyu mtu ameumia sana.
And he went to him and bandaged his wounds,
Akafika pale akamfunga mabandaji kwa hivyo vidonda,
pouring on oil and wine.
akatia mafuta, akatia wine pale kwenye hivyo vidonda,
Then he put the man on his own donkey
akamweka huyo mtu kwenye ngamia yake,
and brought him to an inn, like a hotel,
akampeleka kwenye hoteli,
and took care of him.
akamsaidia.
And the next day he took out 2 denarii, $200,
Na siku ya pili akampatia dola 200,
and gave them to the innkeeper.
akampatia,
And he said, "Look after him.
akamwambia hivi, msaidie huyu mtu,
Take care of him. And when I return, I will reimburse you too for the extra expense."
nikirudi nitakulipa na wewe pia kwa kumsaidia huyu mtu.
And Jesus said, "Now which one of these
Na Yesu akasema, nani kati ya hao watu
do You think was a neighbor to the man who fell into the hands of robbers?
Ambaye alikuwa jirani kwa yule ambaye alianguka kwenye mikono ya majambazi?
And the expert in the law replied, the one who had mercy on him.
Na yule mtu mwanasheria akasema ni yule ambaye alimsikilia huruma.
Jesus told him, go and do likewise.
Yesu akamwambia nenda ufanye hivyo.
See, Luke has put this story here
Luka aliweka hii historia
after a series of encounters where people either accept Jesus or reject him.
na aliandika historia kwa sababu kulikuwa watu wengi ambao walikubali maandiko ya Kristo na wengine walikataa maandiko ya Kristo.
And where Jesus is accepted,
Na wakati Yesu anakubalika,
he adds a corrective to highlight his priority, his importance in the kingdom of heaven.
alikuwa anamwambia kwamba umuhimu wetu ndani ya ufalme wa Mungu.
If you go back to chapter 9,
Tukirudi katika sura ya 9
at the very end,
mwisho mwisho,
Jesus says
Yesu alisema
that no one who puts a hand to the plow and looks back is fit for service in the kingdom of God. Verse 62.
katika sura ya 9 mstari wa 62 inasema, nitasoma
9:62. 9:62.
sura ya 9 mstari wa 62 inasema, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Amen.
No one can follow Jesus with one eye looking back.
Wakati unamfuata Yesu usiwe na jicho nyingine naangalia upande mwingine.
And then chapter 10, we see that Jesus is the greater joy,
Na katika sura ya 10 tunaona kwamba Yesu ni furaha kubwa.
the greater joy than even a deliverance from a demon.
Hata mashetani
He says, rejoice rather that your name is written in heaven than that the demons are subject to you.
akamwambia hivi huyu mtu mwenye mapepo kwamba ufurahi kwamba jina lako imeandikwa kitabu cha uzima, usijali kwamba mapepo yamekuvamia.
And he teaches the disciples that they have the privilege in the kingdom of heaven because they are with Jesus.
Na anawafundisha wanafunzi wake eti aseme nyinyi mna nafasi ndani ya ufalme wa Mungu kwa sababu mko na Yesu ama mko na mimi. Yesu akamwambia.
All these stories show Jesus is the highest priority.
Na hizi story zote zinaonyesha kwamba Yesu ndio priority yetu ya kwanza.
And then you have this expert in the law who says, let me ask you a question.
Na tunaona huyu mwanasheria anamuuliza, acha nikuulize swali.
He's trying to test Jesus.
Anataka mjaribu Yesu.
He doesn't think Jesus is the highest priority.
Azani kwamba Yesu ndio kitu chenye tunataka tuangalie.
He thinks he has priority over Jesus.
Anadhani kwamba yuko juu kwa sababu anajua elimu sana kuliko Yesu.
You see, he wasn't interested in learning how to be saved.
Hakukuwa anajali kwamba ajue ataweza aje kuokolewa,
Instead, he wanted to test Jesus.
lakini alitaka kumjaribu Yesu.
What must I do to inherit eternal life?
Naweza nikafanyaje ili niingie katika ufalme wa Mungu?
Does Jesus fall into his trap?
Yesu akaanguka ndani ya mtego.
No. He says, let me ask you a question back.
Akamwambia, acha mimi nikuulize swali.
He says, how do you read the law if you're the expert?
Aseme wewe unapenda unaweza ukafikaje kwa sababu wewe ndio unajua sheria.
You see, he can't wait to answer that question.
Alizani kwamba anafahamu sana. Yaani alisema hii ndio nafasi yangu ya kujibu swali kisheria.
He says, oh, well, there are two verses that are more important than all the rest.
Akasema kuna vitabu viwili ambavyo viko vya muhimu sana katika verse zote.
Love the Lord your God with all that you are,
Pende Mungu wako na katika kila kitu ambacho uko nacho,
with your heart and your soul, your mind, your body, your possessions,
katika mwili, katika mambo ambayo uko nao, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote,
and love your neighbor as yourself.
na upende jirani yako kama wewe mwenyewe.
Now see, these two verses come from Deuteronomy and Leviticus.
Hivi vitabu viwili vinatoka kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na Kutoka.
He knew the law.
Alijua sheria.
And in fact, the same verses come in other places in the Gospels
Na hizi vitabu viwili vilikuwa katika sehemu zote nyingine nyingi sana katika Biblia.
as a kind of a married pair.
Zilikuwa zote zinafuatana pamoja hivi.
Love God and love your neighbor.
Mpende Mungu na mpende jirani yako.
In Matthew, Jesus says this is the summary of the whole law.
Na katika kitabu cha Mathayo Yesu anasema hii ndo inasemerize ama ndo summary ama ndo ufupisho wa kila sheria.
And even in Luke's Gospel, chapter 6, Jesus says, love your enemies.
Hata katika kitabu cha Luka sura ya 6 Yesu anasema mpende adui yako.
Do good to those who hate you.
Fanya mambo mazuri kwa wale wanaokuchukia.
Bless those who curse you.
Wabariki wale wanaokulaani.
Pray for those who abuse you.
Waombee wale wanaokulaumu ama kunyanyasa.
If you love those who love you, what benefit is that to you?
Wakati unampenda mtu ambaye anakupenda inakusaidia vipi?
For even sinners can do that.
Hata katika wafanya dhambi.
But love your enemies,
Lakini penda adui yako.
expecting nothing in return.
Usitake kusubiria kitu kingine wakurudishie.
And your reward will be great.
Na thawabu yako itakuwa kubwa.
And you will be sons of the Most High.
Na utakuwa watoto walio juu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's imagine for a moment that the expert of the law
Acha tufikirie kidogo kwamba huyu jamaa, huyu mwanasheria ambaye alikuwa amesomea sheria,
was sincere.
alikuwa na ile moyo
And he really wanted to be a son of the Most High God.
na alikuwa anapenda awe mwana ama mtoto wa aliye juu.
If this was true,
Kama ilikuwa kweli,
then we would expect him to fall down and worship Jesus.
tungetarajia kwamba angeanguka mbele ya Jesus na kumwabudu,
Or perhaps be like his disciples and follow him.
ama kuwa kama kwa wanafunzi wake na kumfuata.
But he doesn't ask this question.
Lakini hakuuliza hilo swali.
He doesn't say, how can I love my neighbor?
Hakuuliza ati naweza nikapendaje jirani yangu.
He says, who is my neighbor?
Aliuliza jirani yangu ni nani?
He asks the wrong question.
Aliuliza swali mbaya.
And in asking the wrong question, it reveals his heart.
Wakati aliuliza swali mbaya, ilionyesha utu wake ama moyo wake.
And Jesus answers what he really needs to know.
Na Yesu akamjibu kwa yale ambayo anatakiwa ajue.
Jesus doesn't answer his question out of his mouth.
Hakumjibu swali ndani ya kinywa chake mwenyewe,
He answers the question of his heart.
akajibu swali la moyo wake.
He says
Akamwambia
what kind of neighbor he should be.
aseme jirani yupi ndo anatakiwa kuwa.
See, sadly, this lawyer wants to justify himself.
Anataka ajitetee
And he wants to limit those whom he has to love.
na anataka limite kwa wale ambao anatakiwa wapende.
You see, the Jews did not love the Samaritans.
Unajua katika Waebrania hawakupendana kabisa na Wasamaria.
Samaritans were considered heretics.
Wasamaria walionekana kama watu wabaya.
They had a different faith.
Walikuwa na imani tofauti.
They had married outside of their religion.
Walikuwa wanaoa nje ya imani zao.
And they would even throw stones at the Jews
Na walikuwa wanapiga hata Waebrania mawe ama Waisraeli.
and kill the Jews.
Na walikuwa wanawaua.
And the Jews would kill the Samaritans.
Na Wayahudi nao walifanya hivyo hivyo, waliwaua pia.
But see, now the point is not go love the Samaritans.
Na pointi ya Yesu alikuwa anafanya hapa, haikusema kwamba uende upende hao Wasamaria.
The point was go love like this Samaritan,
Alisema Yesu alikuwa anataka maanisha kwamba uende upende kama Wasamaria, ama upende watu kama vile utakavyowapenda Wasamaria ama maadui zako.
which assumes that a Samaritan can love someone.
Na inaonyesha kwamba hata Wasamaria nao wanaweza kumpenda mtu.
See, we need to ask ourselves,
Tunatakiwa tujiulize swali.
who's the person in your mind that despises you?
Mtu nani ambaye yuko kwenye akili yako ambaye anakuchukiza?
Is there someone that you hate?
Ni mtu ambaye anakuchukia ama unachukia?
Is there someone that you would rather not help?
Ni mtu ambaye hauwezi ukapenda kumsaidia?
Who's the person you want to walk by?
Ni nani kabisa mwenye unaweza ukamwacha njiani na ukapita?
See, we are faced with a crisis in this story.
Tunakuwa na tatizo ndani ya hii historia.
When Jesus says, go and love like this Samaritan,
Wakati Yesu anamwambia nenda upende kama huyu Msamaria ambaye alisaidia yule mtu ambaye alikuwa anaumia.
we can't. We don't.
Hatuwezi, hatupendi ama hatufanyi.
We fail to love. We fail this test.
Tunashindwa hii mtihani, tunashindwa kupenda.
See, in Romans 13, Paul says,
Katika kitabu cha Warumi sura ya 13, Paulo anasema
owe no one anything except to love each other.
tusifanye kila chochote lakini kupenda wenzetu ama kupendana sisi kwa sisi.
For the one who loves has fulfilled the law.
Katika yule, kwa kwani yule anayependa ameshamaliza sheria.
And in Galatians, he says,
Katika Wagalatia anasema
the whole law is fulfilled in one word.
sheria zote ziko ndani ya kitu kimoja.
We should listen to that. What is it?
Lazima tusikie hiyo. Ni nini?
Love your neighbor as yourself.
Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
But how can we do this?
Lakini tunaweza tukafanyaje hivyo?
If love is a fulfillment of the law,
Kama upendo ni iko juu ya sheria,
and some days we choose not to,
na katika siku moja tunasema kwamba hatutapenda
then we have all broken the law.
na tumevunja, yani tutakuwa tumevunja sheria.
We cannot fulfill the law.
Hatuwezi
We need a rescue.
tukatimiza maandiko.
But there is one who has fulfilled the law.
Lakini kuna mmoja ambaye ametimiza agano ama sheria.
There is one with perfect love for his neighbor.
Kuna mtu mmoja ambaye ana perfect love ama ana upendo thabiti kwa jirani yake.
He came across an infinite chasm, to an infinite divide,
Alikuwa katika kitu cha watu hawapendani ama wako kwenye division.
to love his people.
Akapenda watu wake.
He condescended from an infinite height
Alitoka katika juu yaliyo juu zaidi
to love his enemies.
kwa kupenda maadui yake hapa.
His own people mocked him.
Watu wake aliowapenda walimchukia, wakamtemea mate,
They spit on him. They crucified him.
wakamuua.
See, Jesus is the only one who fulfills the law.
Yesu ni mtu pekee ambaye amethibitisha sheria.
Jesus is the Good Samaritan.
Yesu ni Msamaria mwema.
And this is amazing because Jesus was a Jew.
Na hii ni vizuri kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa ni Myahudi, hakuwa Msamaria.
How could he equate himself with an enemy of God?
Kwa sababu gani alitaka awe pamoja na maadui wa Mungu ama maadui?
Because he's exposing the lawyers' judgmentalism.
Kwa sababu alitaka aexpose wale wanasheria kwa kuwa wanawajaji watu, wanawaambia kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Alitaka kuexpose wale watu.
Look back with me at verse 33.
Acha tuangalie katika mstari wa
33.
33.
You see, the Samaritan, when he saw him, he had compassion on him.
Wakati wa Samaria walimuona,
He took pity on him. This is the same word for when the father of the prodigal son sees his son running,
wakati aliona mtoto wake anakuja anakimbia
and he has compassion on him,
na iko na furaha, iko na
and he runs to him,
mwana mpotevu alipokuja akamshika, akamkumbatia, akamkaribisha.
and he embraces him. He welcomes him. This is the same word for compassion.
Na hii ndio tunasema katika upendo.
When Jesus sees the crowds
Wakati Yesu anaona watu,
harassed and helpless, like sheep without a shepherd,
wakati ni kondoo bila mchungaji,
he has compassion, pity.
iko na ile Iko na huruma.
Jesus was wounded in our place.
Yesu aliumizwa kwa nafasi yetu sisi,
In fact, he does so much more
lakini anafanya mengi zaidi,
than this Good Samaritan.
kama vile huyu Msamaria
He took the place of the attacked man.
alichukua nafasi za ule mtu ambaye aliumizwa. Yaani Msamaria huyu alipita tu, alikufa kwa nafasi, kwa kuchukua nafasi yetu.
He died in our place. He took our shame.
Alichukua aibu yetu sisi.
And he rose again the third day and ascended to the right hand of the throne of God.
Lakini siku ya tatu alifufuka na akaenda katika upande wa kulia wa babake,
And he intercedes for his people.
na akakuja tena akatutumia ndani roho.
This is true for those who have faith in Jesus.
Na hii ni kweli kwa wale ambao watu wanamwamini Yesu,
Those who have renounced all else to follow Jesus.
watu ambao wameacha vyote kumpata Yesu,
Those who have no eye looking back.
wale ambao hawana jicho jingine la kuangalia nyuma,
Those who are in union with Christ.
wale ambao wako katika umoja ndani ya Kristo.
Now, for those who don't know
Na kwa wale ambao wasiojua, ambao hawamjui Yesu,
Jesus, like the priest and the Levite,
kama ule padiri aliyepita pembeni ya yule mtu aliyekuwa anaumia,
they went to church every Sunday.
wanaenda kanisani kila Dimashi,
They said all the words,
wanasema kila neno nzuri,
but they passed by on the other side.
lakini wamepita walipomwona yule mtu anaumia.
There's hope for him too.
Kuna umuhimu wake naye pia.
There's hope for that person today too.
Huyo mtu naye anatakiwa awe pamoja na Yesu.
If you will repent of your sinful pride
Wakati unatubu dhambi zako ndani ya Yesu
and cry out to Jesus for mercy,
na unalia kwa Yesu kukusamehe,
he will have compassion on you
atakusamehe, atakuwa na huruma juu yako na atakuokoa
and rescue you from damnation
kutoka dhambi na matatizo.
and destruction. See, what's interesting for us is we all have divisions between us.
Kitu ambacho cha kushangaza sana, tuko na matatizo kati yetu.
There's Jews and Samaritans even in this country today.
Kuna Wayahudi na kuna Wasamaria hata katika nchi hii ya leo siku hizi.
We have people who look different,
Kuna watu ambao wana muonekano tofauti,
who worship a different God.
ambao wanamwabudu Mungu tofauti,
They may have a different language
wanaweza wakawa na lugha tofauti,
or a different culture.
ama wanaweza wakawa na culture tofauti.
And Jesus says we need to love them too.
Lakini Yesu anasema inabidi tuwapende nao pia.
In fact, will we let the unbelieving heretic be more loving than us?
Lakini wakati, in fact, kwa ukweli tunapowaona wale watu ambao hawafanyi kazi ya Mungu, ambao wanapenda wengine zaidi yetu sisi,
Maybe it's a Muslim.
labda ni Muislamu,
Will they be more loving like the Good Samaritan than us?
wanaweza wakawa na upendo kuliko sisi.
If we have the love of God,
Wakati tuko na upendo wa Mungu,
shouldn't our love be more?
upendo wetu si lazima uwe zaidi.
We need to ask ourselves,
Inabidi tujiulize haya maswali.
am I loving to my neighbor?
Nawapenda jirani zangu?
Are you seeking to justify in your mind right now,
Tuko natafuta kujitetea ndani ya akili zetu,
but who is my neighbor?
lakini jirani yangu ni nani?
Ask yourself a different question.
Jiulize swali tofauti.
How can I be a loving neighbor?
Nawezaje kuwa jirani mwenye upendo?
How can I have compassion?
Naweza nikawaje na huruma mimi?
Something we also learn from this story is love is costly.
Kitu kingine ambacho tumekuja kulikuta ndani ya hii story ni kwamba upendo
Costly.
ni iko expensive ama iko bei.
Expensive. Do you remember how much the Good Samaritan paid?
Unakumbuka ule Msamaria alilipa hela ngapi?
2 denarii,
Dola 200.
$200 or more.
Dola 200 na labda zaidi.
His love was expensive.
Upendo wake ulikuwa na bei.
Are we willing to love in a way that is costly?
Tunajisikia kwamba tunaweza kupenda katika upendo ambao ulio na bei ama ulio na thamani.
We have to remember the cost of Jesus' love.
Na tukumbuke kwamba thamani Ya Yesu ni upendo.
It cost him his life.
Ilimgharimu maisha yake.
It cost him everything.
Ilimgharimu kila kitu.
Let's pray.
Acha tuombe.
In Jesus' name we pray. Oh Father, give us compassion. Give us compassion for the lost. Help us to be generous with our love. We ask for your Holy Spirit to unite the churches in Des Moines, that they would be like the Good Samaritan, that they would be like sons of the Most High God, that they would be more like Jesus. We pray that for us, for all of us in this room, that we would be able to love those who speak a different language and love those with a different culture. We pray that you would help us to love our enemies and pray for those who abuse us. We need your Holy Spirit. In Jesus' name, hallelujah. Hallelujah.